Mtazamaji, na sasa tunaendelea tunaangazia siasa ambapo naungana na mwenzangu Kennedy Mureithi ambaye ni mwanahabari wetu wa kisiasa ambaye anafuatilia mkutano wa kisiasa uwanjani Bukhungu ambao unatarajiwa kufanyika hapo kesho. Na Kennedy, tueleze, naelezwa kwamba tayari matayarisho yamekamilika.
Naam, asante sana Nuru Abdulaziz. Tumefika dakika chache zilizopita na tayari mpiga picha wangu Eric Sinta ameninunulia kuku mkubwa sana wa kienyeji. Tushamla, tunajitayarisha, kesho ndio siku. Lakini tumeshaji mwaya mwaya hapa katika ukumbi ama uwanja wa Bukhungu ambapo tunaona matayarisho yanaendelea. Kuna baadhi ya watu ambao tayari wanaendelea kutundika hema katika eneo hili ili kuhakikisha kuwa shughuli ya kesho huenda ikaendelea isipokuwa na bugdha. Kumbuka ni mkutano ulioitwa na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli, ambapo inatarajiwa huenda yeye na baadhi ya wale ambao wanamuunga mkono wakamuidhinisha kinara wa ODM Raila Odinga kama mgombea urais ambaye wanamwenzi, na ni swala ambalo limetibua kijoto kikubwa huku katika eneo hili la Magharibi, huku baadhi ya wanasiasa ambao wanatoka katika eneo hili wakiongozwa na kinara wa ANC Musalia Mudavadi na kinara wa Ford Kenya Moses Wetangula wamekuwa wakipuuzilia mbali mkutano huu wakidai mkutano huu si halali na ni mkutano ambao haujawahusisha viongozi wote au wakazi wote kutoka maeneo yote ama kaunti zote nne za eneo hili la Magharibi. Lakini kinara ama katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli ametoka katika ukumbi huu kama saa moja tu hivi limeisha, na amesisitiza mkutano huu utaendelea na wote ambao wanajaribu kupinga ni watu ambao tayari wameshaona uzito wake. Anasema yeyote ambaye anazungumzia mkutano huu ameona uzito ambao yeye mwenyewe kama Atwoli ambao ama na ushawishi ambao wako nao katika eneo hili, na ndiposa wanaendelea kulizungumzia swala hili. Lakini pia tumepokea taarifa katika eneo la Mumias kutakuwa na mkutano mwingine ambao umeandaliwa na seneta wa kaunti hii Cleophas Malala, na Musalia Mudavadi na Moses Wetangula watakuwa wageni wa heshima. Kwa hivyo Atwoli amesema kuwa atakubali mikutano ingine iendelee, na wale ambao pia walikuwa wakisema hawatakubali mkutano huu wake uendelee, amewapa nafasi akisema kama mumeandaa mkutano wenu katika eneo lingine, basi pia sisi tuachieni tuwe na mkutano wetu. Tunajua kuwa kinara wa ODM Raila Odinga amealikwa kama mgeni wa heshima katika mkutano huu. Tayari tunaona pia ulinzi umeimarishwa. Tukiingia katika lango kuu la uwanja huu, tumeona baadhi ya maafisa wa polisi wakiletwa tayari kuanza kulinda mali ambayo imeletwa hapa, kama zile hema ambazo mpiga picha wangu Isinta amepata kuwaonyesha. Na pia uwanja huu kuna wale ambao watakuwa wamekalia viti hivi ambavyo vimewekwa katika eneo hili. Kama unavyoona katika picha yako, hao ni baadhi ya maafisa wa polisi ambao wamefika katika eneo hili tayari kulilinda. Na Atwoli leo amekuwa akitembea na gavana wa Kakamega Bwana Wycliffe Oparanya, na wamekuwa wakikutana na baadhi ya watu tu ili kuhakikisha kuwa mkutano wa kesho utaendelea na wataweza kuhakikisha Wakenya ama wakazi wa eneo hili la Magharibi wametolewa katika maeneo tofauti tofauti na wamefikishwa hapa hapo kesho ili kusikia, je, kauli yake hii ambayo anakuwa akizungumzia ni ipi, na je atakuwa na ushawishi wowote iwapo atasema. Kuna wale ambao wanasema Bwana Atwoli alishaisha na hawezi kuwa na ushawishi wowote katika eneo hili, lakini kuna wale ambao wanasisitiza mwelekeo ambao Atwoli atatoa ndio mwelekeo ambao utakuwa wa kudumu na ndio mwelekeo ambao utakuwa na uzito. Kumbuka kuna swala la Azimio la Umoja ambalo pia litapata kujadiliwa katika mkutano huu hapa kesho, na kinara wa ODM Raila Odinga anatarajiwa kuwaomba wakazi wa eneo hili la Magharibi kuungana naye katika safari hii ya Azimio la Umoja. Tayari tumeambiwa kuna wale ambao wanawazungumza naye Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, huku ikionekana ama kuna baadhi ambao wanasema huenda Musalia Mudavadi asifanye kazi naye Raila tena na afanye kazi na naibu wa rais William Ruto. Lakini haya yote ni maswali ambayo yanapata kujadiliwa tu hukule nje, kwani hapo jana katika bunge la kitaifa tuliona Ayub Savula ambaye ni mbunge wa Lugari, naye pia ni naibu kinara wa chama cha ANC, akisisitiza hakuna vile Musalia Mudavadi atafanya kazi na William Ruto. Na swala hili la sheria ikipitishwa, basi huenda wakaanzisha mazungumzo. Ndio masuala tu tunataka kuona ni yapi ambayo yatajitokeza katika mkutano huu hapo kesho, ikiwemo swala hilo la kuunda muungano wa Azimio la Umoja, swala la mswada wa marekebisho ya vyama vya kisiasa na pia siasa za kumgonga naibu wa rais William Ruto. Ndio maswali tu ambayo huenda yakajitokeza hapa hivi hapo kesho, lakini mwenzangu Mwasame alikuwa hapa na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mkutano wa Bukhungu ambao umeandaliwa na katibu mkuu wa COTU nchini Francis Atwoli umevutia hisia mseto. Baadhi ya wanasiasa wanasema mkutano huo ambao unalenga kuileta jamii ya Mulembe pamoja ni mwamko mpya kwa eneo la Magharibi.
Kenya's politics is pegged to ethnicity, and we want to use our communities positively to accept that we are tribal and we must join other tribes.
Mkutano huo umepigwa jeki baada ya vuguvugu la vijana wa Mulembe kuahidi kushirikiana na maafisa wa usalama kuhakikisha mkutano huo unafanyika bila vurugu zozote.
We have deliberated and we have conclusively decided that we are going to participate fully in the Bukhungu 2 declaration.
Na sisi kama wakaji wa Uasin Gishu na especially wanasiasa na viongozi wapo wa Uasin Gishu tumejipanga kikamilifu. Sisi tutakuwa kesho asubuhi na mapema sana ili tuweze kuwakilisha watu wa Uasin Gishu pale Bukhungu, na tumejipanga tutakuja wote.
Viongozi wana maoni kinzani. Seneta wa Kakamega Cleophas Malala na aliyekuwa mbunge wa Kimilili Dr. Mukhisa Kituyi wanasema jamii yote haijahusishwa katika matayarisho ya mkutano huo na hivyo haufai kufanyika.
Ukiwa unaita mkutano wa familia yako, hauwezi kuita kiongozi wa familia jirani akaja kwa mkutano wa siri wa familia yako.
Sababu mmeangalia kule guest of honor ni mkutano ya Waluya, lakini guest of honor ni mtu anatoka sijui Bondo. Ukiangalia entertainers wanatoka Kongo. Sasa mkutano gani ya Waluya ati iko na watu wa Bondo na watu wa Kongo ati wanakuja kuimba Lingala ya Ndombolo?
That is why we should not say, even utter a word, even to dream to say, why should Raila Amolo Odinga be invited? We have people who are coming here to be with us from Jubilee, from other political parties, from Wiper, and they are all welcome. From my KANU party, people will be here.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amemtaka Malala kuendelea na mkutano mkabala aliyoupanga Mumias Complex, akisema kuwa hatauingilia.
That is why we said any other meeting, be it sports or whatever, it can go on, but not a political. Political rally for the Western Kenya is only one, is this one. If you miss to be here tomorrow, my friend, forget about being a leader in this region.
Zakis Mwasame, NTV, Kakamega.
Naam, Nuru, kauli hiyo ya Francis Atwoli kuwa yoyote ambaye ananuia kuwa kiongozi katika eneo hili la eneo la Magharibi na hata fika hapa limepata kupingwa katika nyadhifa tofauti tofauti. Ukimsikiza aliyekuwa katibu katika UNCTAD Bwana Mukhisa Kituyi akisema huwezi ita mkutano wa familia na ukose kuwaita wale ambao wanahusika, ama huwezi kama Malala alivyosema, huwezi ita mkutano na uite jirani. Anasema Raila ni mtu ambaye anatoka Bondo, na pia katibu mkuu wa Francis Atwoli amemuita mmoja wa wanamuziki ambao pia mimi mwenyewe nawapenda, Fire Test, na wote watafika katika eneo hili. Kwa hivyo ni swala ambalo sisi wenyewe tutasubiri kuona ni vipi ambavyo ni vipi litajitokeza, na je, huenda vurugu zikatokea. NTV itakuwa hapa kukuonyesha. Kumbuka Atwoli anasema hakuna mkutano mwingine wa kisiasa ambao utaandaliwa katika eneo hili, lakini hata kama Malala ameandaa mpira, wale ambao watafika pale ni wanasiasa na watatoa kauli zao. Kwa hivyo tumekita kambi katika eneo hili na kuwa shua tutakupa yanayojiri.